Yes guys, Bwana Sam TZ ananiambia tuko pamoja. Of course napenda niwakaribishe sana kwenye live yetu ya siku ya leo. Nataka tuzungumze mambo kadhaa kama nilivyoahidi kwenye posti. So kama mnanisikia vizuri, nitaomba kwenye sehemu ya comment hapo mniambie mnanisikia. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload na kwenda live kama hivi, basi unapewa taarifa na unakuja kujifunza. So nitaomba nione katika sehemu ya comment hapo kama una maoni au una chochote ambacho unatamani kusikia au kama kuna changamoto yoyote ambayo unaipata, let me know katika sehemu ya comment kabla hatujaanza live yetu moja kwa moja, tukiwa tunasubiri dakika kadhaa tu watu waweze kuja, lakini tuweze kuanza moja kwa moja kuangalia ni kitu gani ambacho leo nimewaandalia watu ambao mnanifuatilia. So karibuni sana. Yes, kama ni mara yako ya kwanza na unifahamu, mimi naitwa Joel Kadaga, mimi ni content creator. Channel yangu hii inaitwa Joel Media Group. Hii yote ni kwa ajili yenu. So kwanza kabisa nitapenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wote ambao mmekuwa mkiangalia content katika channel hii, kwa sababu tumeshafikisha wafuasi 5,000. Yes, subscribers 5,000 is not a joke. Imekuwa ni safari ndefu sana ambayo imekuwa na changamoto za hapa na pale. Mpaka sasa sha upload zaidi ya video 247 ambazo tayari ziko katika channel hii na zimewasaidia watu kwa namna moja ama nyingine kukua katika career, kuhamasika na wakati mwingine watu wengine kutengeneza maisha na kusupport watu wengine au kulea familia na kufanya vitu vyao. Kwa hiyo mimi am proud na niko happy na nyinyi ambao mnafuatilia na mnajifunza kila siku kutoka katika channel hii pamoja na platform zangu zingine nyingi ambazo nimekuwa nikiweka content. So mnanipa nguvu ya kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba nafika pale ambapo natamani nifike. Otherwise nitawashauri wote ambao tayari mko live. Kuna Omari Ali ameniambia yuko tayari live, anaambia tayari iko vizuri, nashukuru. So na wale wote ambao ndo mnaingia, clear voice, appreciate bro. How about video? Hebu niambie. So nitapenda wale wote ambao mna join saa hizi mnaweza mkashare kwenye magrupu na maeneo mengine ambako kuna watu wanatufuatilia ili na wenyewe pia waweze kujiunga na kujumuika na sisi ili waje kujifunza kile ambacho nimepanga leo tuweze kukizungumza na kukipitia. So ni mambo mengi kidogo kama mlivyoona kwenye post nilieleza kwamba nataka tuangalie maswali kama 10 basically, lakini mengine mengi nitayasikia toka kwenu, lakini mimi nitajibu specifically maswali 10 ambayo yanaweza kuwa yana kupa picha halisi ya maswala yote yanayohusiana na filmmaking au video production kwa ujumla, ili uweze kuangalia unawezaje kuongeza kipato aidha kwa kukuza biashara yako au wakati mwingine kuweza kutengeneza content kwa ajili ya client, kwa maana kwa filmmaker kwa ajili ya kutengeneza content za kuwapa client ili waweze kukupay au kukulipa. So tutaangalia kwa undani kuhusiana na hilo swala, lakini naamini kabisa litaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. So nitaomba comment ziendelee kumiminika hapo, muweze kulike na kutoa love kwa kile ambacho mnaendelea kukienjoy au kujifunza. Lakini kama na swali lolote linalohusiana na mada ya leo, tutajitahidi kujibu kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo andika swali lako hapo, tutajibu, lakini pia hata kama ambao liko nje ya mada, lakini tutayapa kipaumbele zaidi yale ambayo yanahusiana na hichi ambacho tunazungumza siku ya leo. So nataka nianze moja kwa moja kuelezea kuhusiana na mada ya leo. Kama nilivyosema kwamba mada ya leo ni content creator. So naweza nikafafanua mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwa hayana utata au kuna uelewa tofauti kuhusiana na hayo mambo. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anajiuliza, mimi nataka kuwa content creator. Watu wengi wananitafuta wakiniambia, bwana, katika maelezo yako unasema bwana unafundisha masuala ya creative. Sasa mimi nataka kuwa content creator. Namwambia nataka kuwa content creator, nikimuuliza maswali mawili matatu namwambia so basi nianze kukufundisha ujifunze program ambazo zitakusaidia wewe kuwa content creator. Jifunze Photoshop, jifunze Premiere Pro. Anambia no, mimi nataka kuwa content creator, wewe unaniambiaje unataka kunifundisha hizo program? So ni controversial by the way, lakini unachotakiwa kuelewa kwamba tunapozungumza kuhusiana na content creator, safi sana Daisenga, appreciate bro. Beno Batazali, habari yako kaka? Tuko pamoja, shukrani sana kwa kujoin. So nilikuwa nazungumza kuhusiana na swala la content. Kwa hiyo kuna vitu vingine Ni neno la jumla la kile ambacho unafanya. Kwa hiyo kama unatengeneza posters, unatengeneza flyers, unatengeneza vitu vyote vya kushare online, wewe ni content creator. Kama una design au unatengeneza makala kwa ajili ya kushare kwenye nini, wewe ni content creator. Kama unatengeneza videos kwa ajili ya kuelimisha watu au kwa ajili ya kuleta awareness fulani, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya wedding, kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote ile, wewe ni content creator. Kwa hiyo ni neno ambalo ni general. Kwa hiyo hata filmmaker anaweza kuwa content creator kwa sababu anatengeneza content za video. So ndo kitu ambacho leo tunataka tujikite kukiangalia kwa undani kidogo. Niliplani tutumie slide ili niweze kuwapitisha, lakini nimegundua kwamba mada ya leo ni mada pana na ina vitu vingi kidogo. Kwa hiyo nitapenda zaidi nizungumze kama hivi, kama lecture, ili tuweze kuelewana zaidi na kila mtu aweze kuondoka na kile cha kwake. So kama unaweza kuandika ukawa na kidaftari chako au una note, unaweza ukanote vitu vya msingi zaidi ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kugrow au kuwa na mwanzo mzuri. Otherwise tutaendelea kushare kwenye platforms zetu hizi maswali mbalimbali ambayo mnayo ili tuweze kuendelea kuyajibu. So nilikuwa naeleza kwamba moja kitu ambacho kina influence kubwa kwa sasa ni content. Tuko katika ulimwengu wa digital marketing. Yes, na nafikiri tunaweza tukakubaliana kwamba kuna aina mbili za marketing. Kuna marketing ambayo inahusisha ile tunasema ni old marketing, marketing ya kizamani ambayo inahusisha mainstream TV pamoja na radio, matumizi ya billboard, mabango ya barabarani, flyers za kugawa mitaani na kubandika pamoja na vitu vingine vyote, au door to door marketing, unatoka kwenye nyumba yako unaenda kwenye mlango wa nyumba ya mtu mwingine unamwambia kuhusiana na huduma au service zako. So hiyo ni aina ya marketing ambayo ni ya kizamani, lakini tuko katika kipindi cha modern marketing ambayo yenyewe inahusisha matumizi ya digital na pamoja na internet kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tunaita digital marketing. So katika ulimwengu huu wa digital marketing, kila kitu ili uweze kuuza service yako au bidhaa ambazo uko nazo unahitaji kufanya marketing. Na marketing hii inafanyaje? Inahitaji content. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi, na digital marketing pia inakurudi vitu vingi. Unaweza ukazungumzia email marketing, ukazungumzia mambo ya social media marketing, ukazungumzia content marketing, ukazungumzia vitu vingine vingi ambavyo vina relate na swala la marketing. So kwenye hii digital marketing, moja ya content ambazo zimekuwa na influence kubwa na zimekuwa pendwa sana ni video. That's why mimi nataka tuzungumze kuhusiana na video, lakini haina maana content zingine hazina umuhimu. So nitapenda moja kwa moja niweze kwenda kwenye yale maswali yetu ambayo nilikuwa nimeanalyze, nichimbe kupitia hayo maswali ili kila mtu aweze kupata kitu kutokana na hizo pointi, then baadaye tuweze kuulizana maswali ambayo yanakuwa related na hiki ambacho tutakizungumza siku ya leo. Yes, so nilisema kwamba tutajikita katika haya maswali ambayo nilieleza kwamba je, kuna fursa katika industry ya filmmaking? Kama zipo ni zipi? Yes, of course definitely, kama nilivyoanza tu kuzungumza hapa mwanzoni kwamba nimesema tuko katika kipindi cha digital marketing, kipindi ambacho content zinahitajika. Wewe unatengeneza content za kuuza moja kwa moja, kwa maana una pitch product yako. Wewe unafanya content marketing, kwa maana unatengeneza content ambazo zita add value kwa watu. Watu wakishaona value then watakuwa tayari kuweza kukulipa kulingana na kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia kuna aina nyingine za content ambazo za kuleta awareness, kama bwana watu wakachanjwa au watu wakafanya kitu kingine, hizo zote ni content. So kujibu swali la kwamba je, hizi content au filmmaking ina nafasi kubwa? Of course yes, fursa ziko nyingi. Saizi watu wanaofanya biashara ya saluni, wanaofanya si mambo ya hoteli, wanaofanya kilimo, wanaofanya real estate. Kwa mfano saizi kuna kampuni nyingi sana za real estate, wanaofanya network marketing wako wengi mno, wanauza virutubisho, wanauza nini, wanauza bidhaa mbalimbali. Hao wote wanategemea au wanahitaji content za video. Kwa hiyo basi hata kampuni, kuna kampuni nyingi sana ambazo wanatengeneza content mbalimbali na wanahitaji kufanyiwa marketing kupitia content za video. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa kuconclude ni kwamba yes, fursa zipo, na kama nilivyozieleza hapo kwamba there is no way unaweza ukaikwepa content ya video. Kwa hata kama wewe ni graphic designer, hata kama wewe unafanya shughuli nyingine ambayo inahusiana na creative, wewe ni web designer, ili kumarket biashara yako bado unahitaji video. Watu wanapenda zaidi video au vitu vinavyo move au vinavyofanya motion ili kuweza kutangaza au kushawishika na kuweza kununua bidhaa zako. Na hii itakuwa proven zaidi, na mimi nimekuwa shahidi. Nilikuwa nafanya matangazo mwanzo kwa kutumia picha na baadaye nikajaribu kufanya video. Nilipata matokeo makubwa zaidi baada ya kutumia video kuliko nilivyokuwa nikitumia picha. Na hiyo iko hivyo, watu wanashawishika zaidi kufuatilia na kutazama content za video kuliko content za picha. Kwa hiyo ndio maana anasema content za video zina nguvu, tunasema kwamba content is king.
Kwa hiyo lazima uweze kuelewa kwamba ni muhimu sana kufahamu masuala ya content creation kwa maana video production ili uweze kuwa vizuri katika kutengeneza content, lakini pia aidha kumarket biashara yako au kuwa hired ili client waweze kukupa kazi. So kwa kujibu hilo swali la kwanza, naweza nikawa nimeshaeleweka kabisa kwamba je, kweli fursa zipo na ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuchangamkia na ni kitu ambacho tutajikita zaidi kuangalia siku ya leo. So swali la pili ambalo nilieleza kwamba nitajikita kulijibu ni kwamba ni kwa nini uchague kujifunza filmmaking na sio content zingine. By the way, unaweza ukaona kwamba nimeweza kujibu katika swali la kwanza kwa urefu kidogo kuhusiana na hili swala la content making au video production au filmmaking kwa ujumla. So kwa ufupi ni kwamba yes, content zingine zinafanya kazi na zina umuhimu, ndio maana bado tuna post kwenye social media, tuna post threads, mambo ya Instagram, tuna post content mbalimbali kwenye mitandao ambayo inahitaji kuwekwa picha. Tunatengeneza posters. Lakini haina maana zenyewe zina umuhimu. Lakini tukija kwenye video, kama nilivyosema kwamba video au kitu kinacho move kina influence kubwa zaidi, kinamfanya mtu awe engaged zaidi. Kwa mfano mimi hapa ningetengeneza hata posti 100 ambazo zinaelezea kuhusiana na ninachotaka kuzungumza siku ya leo. Of course mtu ungesoma, lakini engagement ambayo unaipata leo kutokana na kwamba mimi naongea unaniona inakuwa kubwa zaidi na inaleta emotion ya kwamba tuko pamoja. Kwa ndivyo inavyoweka hata katika video ambazo ni recorded. Kwa hiyo mtu anapotazama video hata kama ni recorded, anapata emotion ya kuona kama yuko connected na yule mtu anayezungumza zaidi kuliko akitumia picha ambayo anaona kama hii haina hisia ya moja kwa moja ya kile mtu ambacho anafanya. Kwa hiyo of course unaweza kudecide kujifunza vyote, lakini kama unajifunza video utakuwa na advantage zaidi ya kuwafikia wateja kwa haraka au kuwaaminisha zaidi kuliko kutumia picha. Na wakati mwingine hata namna nature ya dunia saizi ilivyo, saizi matapeli ni wengi, watu wengi sio waaminifu. Kwa hiyo matumizi ya video kwa namna moja ama nyingine yanaongeza imani kwa mteja kuona kwamba nimeshamuona huyu ndio Joel. Kwa hiyo hata nikilipa pesa yangu na matumaini makubwa kwamba kwa sababu nishamuona anazungumza kwenye video, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba huu sio tapeli. Kama ni tapeli asingekuwa tayari kujirekodi video ya dakika 2 nimuone sura niweze kumuona vizuri akitengeneza ile video. Ni rahisi mimi yeye kujishtukia na kuona kwamba atakamatwa au kuhisiwa vibaya. Kwa hiyo hiyo ni point nyingine ambayo inaweza kukuongezea wewe na kuelewa kwamba kweli video ni content ambayo ni muhimu au inaweza kuwa ni nzuri zaidi kwenye swala la marketing ukilinganisha na picha au posters. So hicho ni kitu ambacho inabidi uweze kukizingatia na kukielewa. Clear voice, shukrani sana William, anaambia ananisikia vizuri. So nitaenda kwenye swali la tatu ambalo ni nizungumza kwamba je, nahitaji uwekezaji gani ili kufanya filmmaking? Of course, mimi huwa nasema, na unajua mtu kadri unavyojifunza unagundua vitu mbalimbali ambavyo viko kwenye maisha na pengine ulivyokuwa nyuma au wakati unaanza kujifunza ukuwa umevielewa. Kwa hiyo ukishajifunza umefika level fulani, unaweza kukaa chini na kuchanganua. Ndio maana unakuta mtu anasema ana slogan yake, ana mambo yake, ana rules zake ambazo zinamuongoza kwenye maisha. Hizo zote huwa haziji tu kwamba mtu anaweza kaanza kuzifanya hizo, kuzitekeleza hizo rule akiwa hajajifunza au kufika level fulani kwenye maisha. So hata mimi wakati naanza kujifunza, I didn't know kwamba kuna vitu ambavyo inabidi nivizingatie katika kufanya investment. That's why nimekuja na hili swali, na katika kozi yangu ya Ultimate Filmmaking ambayo inahusiana na masuala ya filmmaking, nimeeleza kwa upana kwenye mada nzima au topic nzima kuhusiana na swala hili la uwekezaji na vitu gani ambavyo ni muhimu kuwa navyo. Nitawamegea na nitawaeleza kwa undani kuhusiana na hicho kitu siku ya leo. So investment, yani kwenye biashara yoyote, kwenye kitu chochote ambacho unahitaji ku earn, lazima uweze kufanya investment. Tunasema kwamba invest money to get money. There is no way wewe ukapata pesa bila kuwekeza pesa. Hiyo ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile. Kwa mfano unaweza kuona mimi leo nimenunua laptop, nimenunua taa, nimenunua microphone, nimenunua kamera na vitu vingine vingi ambavyo vinahusika katika set. Ni investment hii ambayo unafanya, ambayo una expect baadaye niki add value kwenye maisha ya watu, they will pay me back. That's how investment inafanya. Kwa mfano wewe leo umeingia kwenye live hii, umeacha shughuli zako nyingine zote, leo ni weekend, labda unamalizia weekend na unajiandaa kwa ajili ya shughuli zako kesho, ukaweka bando ukaamua kuingia kujifunza, ni investment hiyo ambayo unafanya ambayo ita pay later baada ya kuweza kufanyia kazi haya ambayo mimi siku ya leo nakufundisha. Kwa hiyo there is no way utakwepa kuinvest pesa. So katika filmmaking pia lazima ukubali na uelewe kwamba kuna investment za aina tatu. Kwanza kabisa una invest kwenye elimu, Pili, una invest kwenye muda, na tatu, una invest kwenye gear. Yes. Tunapozungumzia elimu tunazungumzia kwamba unatafuta maarifa, skills ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kufanya filmmaking, kwa maana ujue kuhusiana na kamera gani unatakiwa ununue, ni kamera gani unatakiwa uitumie kwenye masuala ya filmmaking na kamera gani usinunue, na ni features zipi uzizingatie. That is skill. Ni ujuzi huo ambao unatakiwa utafute. Tutakuja kwenye swala la kuseti kamera. Ni namna gani unatakiwa ufanye camera setting, namna gani ufanye composition ya scene, ufanye lighting, ufanye audio na vitu vingine vingi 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 ambavyo vinahusika katika masuala ya filmmaking. Hiyo yote ni skills. Kwa hiyo lazima uwekeze kwenye kupata elimu au ujuzi utakao kuwezesha wewe kuweza kuexecute, kutengeneza scene kama hii ambayo mimi nimetengeneza, kufanya lighting kama hii ambayo nimefanya, kuseti kamera kama tulivyofanya hapa, na uanze kufilm au kutengeneza content. Kwa hiyo you need skills. Na kwa kawaida mimi huwa nasema kwenye swala la kuinvest, japo nitakuja kwenye point ya pili ambayo ni ya muda, ni kwamba lazima uweze kuinvest na kuhakikisha kwamba aidha kwenye muda, kwenye elimu sasa unaweza ukatumia pesa, lakini pia unaweza ukatumia muda. So tutaenda kwenye point ya pili ya investment ambayo ni time. Yes. Watu siku zote huwa wakinitafuta au wakiona kazi mbalimbali kwenye mitandao wananitafuta na kusema tumevutiwa. By the way, nashukuru Mungu natafuta na watu wengine ni maarufu na watu wengine wako successful kwenye career zao, lakini wakinitafuta wanasema mdogo wangu unafanya vizuri sana kwenye hicho unachokifanya. Sorry. So kinachotokea ni kwamba mtu anapokuwa ameappreciate ye mwenyewe akiwa amefanikiwa kwenye area fulani, anakuwa anaelewa kwamba ni struggle kiasi gani inatakiwa ifanye ili uweze kufanikiwa, ni muda kiasi gani unatakiwa invest ili kufanikiwa unachotaka. Kwa hiyo point ya pili inayozungumza ni kwamba lazima ukubali kuinvest muda. There is no way kwamba utafanikiwa kwenye unachokifanya bila kuwekeza muda katika kujifunza. Huwa natoa makadirio ya kawaida kabisa kwamba kama unajifunza katika informal education, kwa maana unajifunza online, unajifunza kwa watu waliokuwa successful, unajifunza kwa walimu nje ya mtaala au mfumo wa shule kama chuo, unahitaji mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2 ili kuwa competent na kufanya kazi zako za filmmaking ukiwa vizuri. That's it. Yes, inaweza ikazidi hapo au inaweza ikapungua kulingana na investment ya muda ambao zaidi unawekeza kwenye nini, practice unaofanya na kujifunza zaidi kuhakikisha kwamba una feel yale magepo ambayo unakuwa unakutana nao au unayapata pale ambapo unakuwa unajifunza. Kwa hiyo approximately mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2. Kwa hiyo usishangae kwamba mbona mimi nina miezi 8 I'm not making good stuff, sitengenezi video nzuri. Probably hauja invest muda vizuri, lakini pia bado sio matazamio ya kusema bwana bado haujawa vizuri. Kwa hiyo unahitaji zaidi muda wa mwaka mmoja mpaka miaka 2 kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri kwenye kutengeneza content za video. Hapo umeshajua vitu vingi kuhusiana na hizo kamera unazokuwa unasema na vitu vingine vingi kama hivyo. So hiyo ni point ya pili kwenye swala la muda. Point ya tatu ni gear. Hapa tutazungumzia kamera, microphone, light, audio devices and all stuff. Kwa hiyo hapo sasa pia ni sehemu ya muhimu zaidi katika kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri kwenye swala la filmmaking. Yes, exactly. Ni kwamba ili uweze kutengeneza content nzuri lazima uweze kudecide au kuchagua kamera nzuri. Lazima pia uweze kuchagua au kufanya setting vizuri kwenye kamera yako. Lazima uchague sehemu nzuri ya kushutia ili content iwe cinematic. Lazima pia uweze kuseti audio devices zisikike vizuri, lazima useti light kuwe na muonekano mzuri wa picha zako, shot unazopiga, editing unayofanya mpaka kufanya distribution ya ile content. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinahitaji vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika. Nitazungumza kwa ufupi kuhusiana na kamera kwa sababu ni moja ya kifaa ambacho kila mtu huwa ananiuliza na anahitaji kukijua zaidi namna kinavyofanya kazi, lakini mbali na hivyo pia na video zenye zaidi ya masaa 2 kwenye kozi yangu ya Ultimate Filmmaking nimefundisha kuhusiana na uchaguzi wa kamera, camera setting, namna ya kufanya camera setting na kuanza kushoot. Hivyo vitu vyote nimecover kwenye kozi yangu ya Ultimate Filmmaking course. So nataka sasa nizungumze kuhusiana na kamera. Although nitakuja kwenye swali lingine la tatu ambalo litazungumza zaidi kuhusiana na masuala ya simu na nini. Ngoja niangalie kama naweza tukalijibu pia ili tuweze kuendelea. Yes, ni swali la tano. Anyway, nitaelezea tu kwanza kuhusiana na kamera, then hilo swali nitakuja kulieleza, kulijibu. Nafikiri majibu ambayo nitaeleza hapa yanaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye kujibu swali linalofuata la kwamba je, mimi nina simu ya mkononi, is it possible au inaruhusiwa mimi kufanya professional content za video au kuwa filmmaker?
Tutalijibu katika point hiyo. Lakini nataka tuanze kuzungumza kuhusiana na kamera. Kama nilivyosema, ni moja ya swali ambayo naulizwa mara nyingi zaidi, lakini nakuta kuna comment hapa kadhaa ambazo zinakuja. Ameniambia pamoja sana Elkana, karibu. Mapambano ananiambia niko pamoja na wewe bro, appreciate bro, karibu sana. Amua leo anakuambia nakupata vizuri, sina mwaliko ila nimeifuma tu. Karibu sana bro, shukrani kwa kuifuma, lakini naamini utapata kitu wala haijao kwa bahati mbaya. So nizungumze kuhusiana na kamera. Of course kamera ndio kifaa ambacho kinatumika kucapture matukio, kucapture subject ili uweze kupata video. So uwe makini sana kwenye kuchagua, kwa sababu kuna kamera family nyingi sana. Kuna kampuni kubwa na maarufu kama Canon, Nikon, Lumix, kuna Blackmagic, kuna Sony, Fuji na kamera nyingine nyingi ambazo zimeshawahi kutengenezwa. So unapochagua kamera kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukiangalia ni frame rate. Frame rate ni idadi ya picha zinazopatikana katika sekunde moja ya video. Kwa hiyo basi, kila sekunde moja kunakuwa na picha ambazo zinatengeneza ile video ya sekunde moja. So ndo zile zinaitwa frame. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano kamera ikiwa ina shoot katika 24 frame per second, inamaanisha katika sekunde moja kuna frame za picha 24 ambazo zinazalisha video ya sekunde moja. Kwa hiyo sasa recommendation frame rate ambayo unatakiwa kuizingatia, hakikisha kwamba at least kamera yako ina uwezo wa kushoot katika 60 frame per second. Kamera huwa zinashoot katika frame rate tofauti tofauti. Inaweza ikashoot katika 24 frame per second, 25, 30, 60, 120, 240 na nyingine nyingi. Kwa at least ili kuweza kupata cinematic video ambayo ina muonekano mzuri, inatakiwa shoot katika unapata kamera ambayo ina frame rate at least 60 kwa sekunde ambayo inakuwa imeandikwa 60 FPS. So hicho ni kitu cha kukiangalia na ni kitu cha msingi zaidi, hasa pale unapofanya content zozote ambazo zinahusisha movement. Na by the way, katika kujifunza, iwe katika kufanya content, there is no way kwamba wewe unaweza ukawekeza kamera kwa ajili ya kufanya shot za video au za kutulia kama hizi peke yake na ukatafuta kamera nyingine kwa ajili ya kifaa kingine. Zingatia kwamba ukikosea kwenye kununua kamera inaweza kukugharimu, kwa sababu kamera ni moja ya kifaa ambacho kinadumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa ukifanya machaguzi sahihi ya kununua kamera inaweza kukaa miaka miwili, mitatu mpaka mitano. Kiasi kwamba ukifanya investment nzuri inaweza kukulipa na ukapata faida kubwa na usijutie. Usifanye makosa ambayo mimi nishawahi kufanya nikanunua kamera ambayo haina uwezo. Kwa hiyo ndio maana nasema zingatia at least frame rate iwe 60 frame per second. Kwa hiyo unapoenda hata ku Google, angalia ni kamera gani ambayo ina uwezo wa kushoot katika 60 FPS, watakutajia kamera ambazo zinaweza kufanya hivyo. Sifa ya pili ya kuangalia pale unaponunua kamera ni swala la resolution au quality. Of course, kwa sasa technology imekuwa sana. Kuna kamera zina uwezo wa kushoot 4K, 6K pamoja na quality zingine ambazo zinatumika zaidi. Lakini kwa kawaida matumizi makubwa, content nyingi ambazo zinaweza ukaview kwenye mobile, kwenye tablet, kwenye kompyuta kama unatumia kompyuta, TV na vifaa vingine vingi, bado content ambayo ni 1080 kwa maana 1920 kwa 1080 ni quality ambayo ni pendwa na ina quality nzuri ambayo inaweza kuwa viewed kwenye hivyo vifaa. Kwa hiyo sasa namaanisha nini? Unaponunua kamera, hakikisha hiyo kamera ina uwezo wa kushoot katika 1920 kwa 1080 ile resolution yake ndio ina uwezo wa kufanya. Kwa hiyo inakuwa imeandikwa 1920 kwa 1080p, au unaweza ukakuta tu imeandikwa 1080 kwa maana 1080p, au kwa jina lingine inaitwa Full HD. Hiyo inaweza kuwa rahisi zaidi. Kwa hata ukienda ku Google unaweza ukasema nataka kamera ambayo ina uwezo wa kushoot katika Full HD, maana full high definition. Hicho ni kigezo cha pili cha kuangalia unaponunua kamera. Kigezo cha tatu na cha mwisho, japo sio kwa umuhimu wake, ni swala la sensor size. Kuna sensor za aina mbili ambazo zinapatikana kwenye kamera. Na by the way, kiufupi ni kwamba sensor ni kifaa ambacho huwa kinafanya kazi ya kuchukua mwanga au kurekodi mwanga au dunia na kuzalisha picha au video. Kwa sasa hizi sensor zinatofautiana. Kuna sensor ambazo zina uwezo mkubwa kwa maana zina quality kubwa ambazo zinaitwa full frame sensor, na kuna sensor ambazo ni crop sensor. Na hapa kuna makundi mbalimbali ya hizi crop sensor. Kwa hiyo kama utaweza, tafuta kamera ambayo ina uwezo au ina full frame sensor. Kitu cha kuzingatia ni kwamba full frame sensor ni kamera ambazo Ni expensive zaidi pale ambapo unataka kununua. Although kuna budget na vitu vingine tofauti tofauti vya kuangalia. Kwenye kozi yangu nimeweza kucover kwamba budget ndogo ununue kamera shilingi ngapi, budget ya kati ni shilingi ngapi na budget kubwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo unaangalia budget iliyopo. Although hili swala la sensor size ni technical zaidi. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza ukaona kama ni gumu kuweza kulitambua, although unaweza ukagoogle na ukaangalia, lakini pia zaidi ni kwamba technology imekua sana kiasi kwamba hata hizi kamera ambazo zinatumia crop sensor zimeimprove kiasi kwamba unaweza ukapata tu picha ambayo ni quality. So mimi ni mfano mzuri. Kwa mfano hii kamera ambayo natumia hapa inaitwa Lumix GH5, ni kamera ambayo is not full frame, ni micro four third sensor ambayo yenyewe sio full frame sensor, lakini inafanya kazi nzuri na ina videos nzuri tu kama ambavyo unaweza kuona kwenye content ambayo unaangalia kwenye simu yako. Unaweza ukapandisha resolution kama unavyoweza, na mimi resolution hapo nimeweka kubwa kabisa ni 1080, although hii ina shoot mpaka 4K. So nimeona hamna haja kwa sababu viewers wengi wanaofuatilia hawapandishi mpaka 4K, wana shoot, wana stream mwisho 1080, although inafika mpaka 4K. Kwa hiyo hicho ni sio full na sio I mean sio ni nini, sio full frame sensor camera. Kwa hiyo what does it mean ni kwamba hata kama kamera sio full frame sensor, basi unaweza kupata picha nzuri. Kwa hiyo hivyo ni vigezo vitatu vya kuviangalia pale unaponunua kamera. Pale unaponunua kamera. So naweza nikasema kuna vitu vingine vya kuangalia zaidi, kwa mfano manufacturer family, ni kamera imezalishwa na kina nani. Kuna kamera zingine wana vifaa vingi, yani kwa mfano kampuni kama Canon, wao wanaweza katengeneza betri, wanatengeneza lenzi, wanatengeneza bodi za kamera. Kwa sababu unaponunua kamera unanunua bodi. Na haya mazungumzo yote haya ninayozungumzia kuhusiana na kamera, nazungumzia bodi, sizungumzii lens, sizungumzii nini. Hiyo ni topic nyingine ambayo pia katika hii kozi yangu ya Ultimate Filmmaking nimeweza kucover kwa kiasi kikubwa kuhusiana na lenses. So ninachotaka kumaanisha ni nini? Ni kwamba vigezo vikubwa ambavyo natakiwa kuviangalia ni vitatu, lakini kuna vigezo vingine kwamba unaangalia hii kampuni gani. Kuna kamera nyingine unaweza kununua, umeenda kufanya shughuli na watu, unakuta unahitaji kupata kifaa fulani kama betri, unakuta watu hawana. Kwa hiyo kamera kama Canon na Nikon ni kampuni ambazo vinapatikana, yani ni ngumu sana kwenda sehemu watu wanafanya production ukakosa hivyo vifaa, watu wengi wananunua. Lakini vitu vingine unaangalia battery life, unaangalia masuala ya autofocus, color science na vitu vingine vingi ambavyo kwa kirefu zaidi nimevikava kwenye kozi yangu ya Ultimate Filmmaking na nimezungumza kwa undani. So that is kuhusiana na kamera. Sasa nitajibu swali linalofuata ambalo nilisema kwamba je, ni sahihi mimi kuweza kutumia simu ya mkononi kuweza kutengeneza content za video? Of course inaweza ikawa ni sahihi, although inategemeana zaidi ni aina ya content ambazo nataka. Kwa sababu mimi nakufundisha na nakuelekeza kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza professional videos, professional content. Content ambazo unaweza ukaenda kwa mtu kumwambia bwana, mimi nataka unilipe milioni 1.5 kuweza kushutia commercials, nataka unilipe milioni 1 kukutengenezea content kwa ajili ya real estate yako, kwa ajili ya biashara yako ya kuuza nguo, kwa ajili ya biashara yako au taasisi yako ya kufanya kitu fulani. Kwa definitely kwa namna yoyote ile ukienda na simu, kwanza kabisa mtu ni ngumu kukuamini kwamba wewe unaweza ukadeliver content nzuri. Lakini hoja kubwa kabisa na ya msingi ni kwamba kwenye kamera ya simu sensor yake, nilivyokuwa nazungumza kuhusiana na masuala ya sensor size, kamera sensor ni ndogo sana ukilinganisha na za kamera halisi. Kwa there is no way kamera ya simu inaweza kuibeat kamera ambayo DSLR kamera au kamera nyingine aina yoyote ile ambayo zinatumika katika masuala ya film making. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nataka uweze kukielewa na ukizingatia. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza professional content, acha kufikiria kuhusiana na simu, fikiria kuhusiana na kamera ambayo ni DSLR au aina nyingine ya kamera. Lakini kitu kingine, mimi nimefanya utafiti wangu, nimekuja kugundua, of course wenzetu nje simu na vifaa vingine kama hivyo vinapatikana kwa bei rahisi sana. Kwa bei rahisi sana kwa maana kwamba accessibility yake ni kubwa ukilinganisha na sisi huku. Changamoto ya sisi huku ni kwamba vitu vingi mpaka uagize nje au hata ukinunua hapo utanunua kwa bei kubwa sana. So mimi nilichokuja kutafakari na kukifuatilia na kugundua, nikagundua kwamba kwa nchi ya Tanzania kutengeneza content kwa kutumia kamera ni rahisi zaidi na ni very cheap ukilinganisha na anayetumia simu. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mimi binafsi ninavyoona, ukitumia simu nzuri ambayo at least inaweza kukupa content nzuri. Nitakupa experience ya kampuni za Samsung pamoja na iPhone. Hao ndio wana simu zenye kamera nzuri. Kwa mfano ukinunua labda Samsung labda A S21, labda Ultra, zile zote kubwa ambazo definitely nyingi zinaanzia milioni 1.3 milioni na kuendelea, milioni 1.5 milioni and plus. Kitu ambacho ni investment kubwa hapo, bado hujanunua microphone, bado hujanunua light, bado hujanunua vitu vingine vyote ambavyo vitakusaidia kuweza kutengeneza content. Kwa Kwa vyovyote vile unaweza ukajikuta umetumia gharama kubwa zaidi kuliko ukinunua kamera. Kamera ya budget ndogo kabisa ambayo unaweza nikakurecommend hata sasa kabla hatujaendelea ni Canon 550D au inaitwa Canon T2i. Ni kamera ambayo ina shoot 1080, ina shoot 60 frame katika 720, kwa maana 1280 kwa 720 frame rate, I mean resolution, lakini ni kamera ambayo ina uwezo wa kukupa picha nzuri kwa 650,000. Kwa ukiwa na 650,000 unapata kamera, unaweza ukaongeza 50,000 au 100,000 ukatafuta microphone nzuri, unaweza ukatafuta 300,000 mpaka 500,000 ukapata light nzuri ambayo inaweza kukuwezesha wewe kuweza kushoot content. Haijafika hata hiyo bei ya kamera au ya simu ambayo nilikuwa nakueleza unanunua, na hapo bado kuna vitu vingine hujanunua. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama unafikiria kutengeneza content ambazo ni professional ili uweze kujiamini, upate content ambayo ni quality, fikiria kuhusiana na kamera, usifikirie kuhusiana na simu. Although unaweza ukasema mimi nataka nitafute kitu ambacho ni multipurpose, nitatumia kushuti, lakini pia nitatumia kufanya nini? Kufanya mawasiliano. Yes, lakini bado sensor size itakuangusha. Sensor size ya simu ni ndogo sana ukilinganisha na ile ya kamera. So I'm sure kwenye swala la kamera tutakuwa tumecover na tumezungumza kwa upana zaidi. Kama kutakuwa na swali nitaomba uache hapo sehemu ya comment ili tuweze kujifunza zaidi na niweze kujibu maswali yote. So labda nisome comment hapa kabla hatujaendelea katika mada nyingine. Clear voice, niko pamoja na wewe, appreciate bwana, kupata vizuri. Mimi nasoma comment yangu sawa bwana. S Digital Elikaa anaambia bajeti zake zinaanza ngapi kwa kamera zenye uwezo huo? Nimeshasema hapa kamera ya bei ndogo kabisa ni 650,000, kuna za 1,300,000, 300,000, 1,500,000 na kuendelea. Kamera gani? Kamera gani umesema? Nimesema kamera inaitwa Canon 550D au kwa sababu inategemeana ni nchi gani imezalishwa. Kwa sababu hizi kamera kunakuwa na mtu mwenye technology. Kwa mfano labda hii technology ni ya Mjerumani. Mjerumani akizalisha kamera yake anaweza kaita Canon T2i, Canon T2 alafu I ndogo. Nchi nyingine wakienda kuzalisha kamera hiyo hiyo, labda ni China au labda ni Malaysia au ni wapi, wanaizalisha wanaiita Canon 550D. Hiyo ni kamera nzuri ya kuweza kuanzia. Lakini kamera ya kati ambayo pia ina flexibility ni Canon 200D au Canon 250D. Hizo ni kamera mbili tofauti ambazo kwa jina lingine huwa inaitwa Canon SL2. Hiyo ni 200D, lakini kuna nyingine inaitwa Canon SL3 ambayo ni 250D, ambazo basically zinapatikana kwenye kuanzia 1,300,000 na kuendelea. Inategemeana pia umenunua wapi. Kama umeagiza nje, kwa mfano hiyo kamera ya Canon 550D nimeiona juzi eBay inauzwa $100, which hata milioni 250,000 haizidi, lakini ukinunua hapa Tanzania kidogo bei yake inakuwa imechangamka, kwa sababu watu wanakuwa wamenunua nje, wameimport, wamesafirisha, wamelipa makodi na wanataka faida pia. Kwa hiyo hata hizo bei nazo, kwa mfano hiyo SL2 pia price yake ni ndogo sana, haitofika hicho kiwango ambacho pengine unaweza ukauziwa hapo, na advantages zingine unaweza ukapata. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia na kukiangalia zaidi. So hapo I'm sure nitakuwa nimemaliza kuhusiana na kipengele cha kamera. Tutaenda kwenye kipengele kingine. Tutaenda kwenye swali lingine. Nitaomba muendelee kushusha maswali. Kama kuna maswali yanayohusiana na topic, naomba muendelee kuniachia hapo chini, nitayajibu yote. Sawa. Swali lingine la sita lilikuwa itachukua muda gani kujifunza na kumaster ujuzi wa filmmaking? Jamaa ameniuliza swali very interesting hapo. Anyway, nitalijibu. Nafikiri nimeshaeleza wakati hata ninaanza kuhusiana na swala zima la muda wa kujifunza. Of course inategemeana. Watu wengi wananitafuta wananiambia bwana nataka kujifunza. Itanichukua muda gani mimi kuweza kumaster? Of course nimesema hata mwanzo kwamba kwa makadirio kama unataka kujifunza design, it takes you 1 to 2 years. Kama unataka kujifunza filmmaking, it's the same, inakuhitaji wewe mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili ili kumaster. Lakini haina maana kwamba hapo nyuma utakuwa una uwezo wa kufanya. No, unaweza ukafanya lakini under supervision, au ukafanya vitu ambavyo sio productive, au ukatengeneza portfolio ambayo itasaki, na nitazungumza huko mwisho kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo tunataka tuzungumze kuhusiana na kipindi gani ambacho unaweza ukawa tayari una uwezo wa kujitegemea, kubeba kamera yako kwenda kwa client, kufilm, kuja kuedit na kupeleka kazi na client akasema dope. So ni mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili. Sawa sawa. Content, je, ni sawa kutumia content za yeah.
Sawa. Je, nifanye nini baada ya kujifunza filmmaking? Sawa. Jamani, ongezeni maswali, namalizia maswali ya mwisho, I mean maswali ya mwisho kueleza kwa upana, then tutakuja kujibu maswali yenu ambayo mmeuliza. So, yeah, nitakuja very soon. Yes, nizungumze kuhusiana na nini sasa nifanye baada ya kujifunza. Of course nimedokoa, muda wetu hauwezi kutosha, labda tutajaribu kuandaa master class nyingine ambayo tutaelezana kuhusiana na zaidi vitu vingine, kwa sababu kuna lens, kuna masuala ya lighting, kuna audio. Ni ngumu sana kuweza kuvieleza kila kitu hapa, lakini katika kozi yangu nimecover na nimefundisha almost kila ninachokisema hapa na hata vingine bado sijaweza kuvizungumza. So by the way, kama utapenda pia nitatamani niwape offer mwisho wa live hii ili kila mtu aweze kuenjoy na kwenda kujifunza filmmaking na aweze kufikia ndoto zake. So baada ya kujifunza kuhusiana na kamera gani ninunue, nifanye setting gani za kamera, ninunue lens ya aina gani kulingana na ninachotaka kufanya, audio device gani zitafaa, namna ya kucompose scene, namna ya kufanya lighting, namna ya kuedit content zangu na nizipeleke wapi. Sasa ni wakati sahihi sasa wa kuanza kuangalia how could I monetize the skills. Hichi ndio kipindi muhimu ambacho kila mtu anakitaka. Ni wakati sasa wa kuamua kusema, je, nawezaje kumonetize huu ujuzi ambao nimeupata ili niweze kutengeneza pesa. Huo ni wakati sasa ambao inabidi uanze kutengeneza portfolio. Yes, tengeneza portfolio ya kuonyesha kwamba wewe unaweza ukadeliver kitu gani. How could you make portfolio? Portfolio unaweza ukatengeneza aidha kujitolea kufanya kazi za mtu fulani au kufanya personal project. Likewise kama ilivyo kwenye graphics, wanafunzi wangu na watu ambao wananifuatilia nimekuwa nikiwaambia kila siku ni kwamba ili mteja aweze kukupa kazi lazima aone value yako, lazima awe na uhakika kwamba utadeliver. Likewise kwenye filmmaking, hamna mtu ambaye anaweza kuko tayari kuwekeza milioni 1 yake, milioni 2, akukabidhi real estate yake ukashuti, akupe kazi yake ya kutengeneza tangazo umfanyie akiwa hana uhakika kwamba uta offer kitu kizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutengeneza personal project, aidha kwa kufuata sehemu ambayo unaona kabisa wanaweza kuwa wanahitaji service hiyo, ukamwambia bwana, mimi naweza nikawafanyia. Lakini pia uwe clear pale unapoenda kutafuta portfolio au unatengeneza portfolio, unaweza kwenda kuwatengenezea watu tangazo au kitu kingine chochote ambacho kinahusiana na content za video, na wale watu wakakulipa, au wakati mwingine wanaweza wasikulipe, lakini wakikitumia kile kitu ikakupa faida wewe for the future, ili kuweza kushowcase pale ambapo mteja atahitaji. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya baada ya kujifunza creative au kujifunza filmmaking ni kutengeneza portfolio. Another swali lingine ni kuhusiana na swala la je, nitapataje mteja wa kwanza na nitawezaje kuzungumza naye? By the way, nitaandaa live nyingine ambayo nataka tutazungumza kwa upana zaidi business side ya filmmaking kama biashara. Watu wengi sana mimi wananireach kwa ajili ya kufanya content za video. Lakini lazima uwe na misingi na vitu ambavyo umejiwekea kwamba wewe unataka kuvifanya ili kuhakikisha kwamba unasimamia kwenye career yako na kile ambacho unataka ku-earn kiweze kupatikana. Kwa hiyo kuna gharama nyingi kwenye kufilm. Unaweza kwenda location ukaenda na mtu wa kushika kamera au wa kushika gimbal, wa kushika light, kuna time ya kuedit, kuna matumizi ya umeme, kuna usafiri, kuna vitu vingi. Hivyo vitu vyote hivyo wakati una price lazima uvizingatie kwamba lazima client ndo aweze kuincur, then uweke na faida yako ndipo uweze kuprice kile kitu ambacho unataka kuprice. Kwa hivyo vitu vyote tutatenga live nyingine ambayo tutazungumza kwa undani zaidi, lakini the good thing ni kwamba kwenye film course yangu ya Ultimate Filmmaking Course, hivyo vitu vyote hivyo nitaviinclude na nitaendelea kuviweka kila mara, kwa sababu namna nilivyoitengeneza na nitawaelezea hapo mwishoni namna ilivyo, ni kwamba mtu akishajiunga na Ultimate Filmmaking anapata lifetime access, kwa maana kwamba akishalipa mara moja hatolipa tena, na kozi yetu gharama yake ni shilingi 300,000 tu. Kwa hiyo mtu akilipa 300,000, tutaendelea kuongeza content, tutaweka namna ya kushoot music video, tutaweka namna ya kushoot matangazo, social media content, tutaweka namna ya kushoot vitu vingine mbalimbali, scene za interview na vitu vingine vingi kila mara. Kwa hiyo ukishalipa mara moja, na maisha hiyo access tutaendelea kuipata milele. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tutavikava na kuvizungumza kwa undani. Kwa hiyo namna ya kuzungumza na mteja, unaweza kuelewa namna gani ambavyo unaweza ukazungumza naye, lakini namna ya kuprice bei yako ili na wewe uweze kupata faida na kufanya living kwa ajili ya filmmaking au content creation based kwenye video. So swali lingine ambalo naweza nikalijibu ambalo I hope ndo swali la mwisho. Yes, ndo swali la mwisho, otherwise nita relay zaidi kwenye maswali yenu ambayo nyinyi mko nayo huko. Nitapataje mteja wa kwanza wa kumfanyia kazi?
Wow. So mteja wa kwanza utampata kupitia portfolio. Kwa hiyo nilivyozungumza kwamba nitafanya nini baada ya kumaliza kujifunza, basically umeshakuwa na portfolio, umekuwa na video zako hata 5 au 10 ambazo unaweza uka showcase kwa mtu ukamuonyesha, bwana, mimi naweza nikashoot hiki kitu. Mimi nina uwezo wa kushoot wedding, nakata clip ya dakika 1 mpaka dakika 2 ya kushowcase namna ambavyo unaweza ukatumia zile shot vizuri, ukaedit vizuri na kufanya na mteja akaweza kuona. Kwa hiyo kupitia portfolio yako ndio itakayokupa mteja wa kwanza, na mteja wa pili anaweza kupatikana kupitia kuendelea kujimarket zaidi. Lakini pia mteja yule ukimfanyia kazi nzuri anaweza kawa word of mouth, akazungumza kwa mtu mwingine na ukapata kazi zaidi. Lakini marketing is king. Lazima uweze kujua namna kuweza kujimarket wewe kama filmmaker, kwa maana ya kwamba lazima ujifunze business side ya filmmaking. That's why nimesema ni mada pana ambayo tunahitaji zaidi ya masaa 2 kuweza kuzungumza zaidi kuhusiana na business side. Namna utumie marketing strategy zipi, ufanyeje kuhakikisha unapata client na ufanyeje ili kumaintain client na kukuza biashara yako zaidi, na vitu gani usifanye ambavyo ni makosa yatakao kufanya wewe uendelee kuwa mtumwa wa kazi yako badala ya kazi yako kukufanyia wewe uweze kukua zaidi. So hiyo vitu tutavitengea muda na tutavizungumza zaidi. So nitapenda kabla sijajibu maswali yenu, na nimeona maswali yako mengi hapa, nitataka nizungumze kidogo kuhusiana na hii kozi ya Ultimate Filmmaking. By the way, nilikuwa busy kwa zaidi ya nafikiri miezi 2 tulikuwa hatujaenda live kwa sababu ya ubize wa mambo ambayo nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya transformation mbalimbali ikiwemo kutengeneza website yetu mpya ambayo inaitwa joelmediaeducation.com. Kwa wale ambao wamesha kuwa enrolled kwenye hiyo website, wanaweza wakawa wana share experience namna ambavyo wanapata vitu na vitu vinavyoenda. Lakini pia nilikuwa namalizia kozi ya filmmaking ambayo kwa sasa iko tayari na mtu yeyote ambaye anahitaji kujifunza anaweza kujoin na kujifunza kupitia website yetu ya www.joelmediaeducation.com. Ni website ambayo nimeweka kozi zangu zingine zote za nyuma pamoja na hii kozi mpya ya filmmaking, ambazo kozi nyingi za graphics pamoja na video editing bei yake ni 30,000. Lakini by the way, leo nitatoa offer kwa wale wote ambao mmehudhuria live hii, mtapata kwa shilingi 10,000 tu. Ukiingia kwenye link hapo description, unaweza ukabonyeza hiyo description, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ambayo itakwambia bwana, kozi hii ya graphics, Photoshop, kozi hii ya Illustrator, kozi hii ya motion graphics, After Effects, kozi ya misingi ya design, kozi ya Canva ni shilingi 10,000 tu. Lakini kozi ya filmmaking ambayo inagharimu shilingi 300,000, unapata lifetime access, ina content zaidi ya masaa 6 na video tunaongeza kila baada ya wiki kadhaa, tunaongeza video zingine, usaidizi wa karibu wa magrupu yetu ya WhatsApp. Badala ya shilingi 300,000 leo mtaipata kwa shilingi 100,000 tu. Na ofa hii itawahusu wale wote ambao mmeweza kuhudhuria na itadumu kwa masaa 24 tu. Baada ya hapo itarudi kwenye regular price ambayo ni shilingi 300,000, na hatujui ni lini tena tutaweza kutoa ofa kama hii. Kwa hiyo unaweza kuchangamkia hii ofa hii muda wowote ambao unaweza kuingia kwenye link hapo nimekuwekea katika description. Unaweza ukabonyeza hiyo link ili uende moja kwa moja kwenye website ili kuweza kuenjoy content ya filmmaking. By the way, ni kozi nzuri. Mimi mwenyewe niko proud kwa sababu kwanza ni moja ya kozi ambayo ni ngumu kuliko kozi zote ambazo nishawahi kufanya, kwa maana context yake, muda niliotumia, investment yake, kwa sababu ilibidi niweze kuhire watu kadhaa kuweza kunisaidia kuhakikisha kozi hii inaweza kukamilika. Kwa hiyo imenipa experience mpya kwa sababu nimefanya muda mrefu na nimefanya vitu ambavyo ni tofauti kidogo, na imekuwa na matokeo mazuri, kwa sababu kwa wale tu wachache ambao wamesha enroll wananipa experience nzuri ya kuona kwamba kile kitu ambacho kimewekwa kwenye ile kozi ni amazing na kinaweza kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So I really appreciate you guys kwa sababu mmekuwa mkisupport, na mimi sina baya na siwezi kuwa kunjia, nitawasupport kadri ninavyoweza ili na nyinyi mfike mnapotaka muweze kutimiza ndoto. By the way, industry ya creative ina nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza mkate. Fursa ziko nyingi sana na investment yake ni rahisi zaidi kuliko aina zingine za biashara ambazo ziko nje huko. So that's the truth, na mimi nataka niwaambie ukweli. So labda niangalie maswali kadhaa ambayo yameulizwa hapa. Aliniambia Bwana Elkana alisema second hand vipi? Okay, it really depends second hand ya wapi, kwa sababu second hand ni kamera ambayo au ni kifaa ambacho kimetumika na mtu mwingine, wewe unakinunua ukitumia. So kibongo bongo ukiambiwa second hand ni second hand kweli, mtu anaweza kuwa ameichakaza kiasi kwamba ile tunaita ile count, number of count ya picha au capture ilizofanya zinakuwa nyingi kiasi kwamba hata ubora unakuwa haupo.
Lakini nje ukinunua kwenye platform za nje huko, definitely hata ikiwa second hand inakuwa katika quality nzuri, ni kamera ambayo unaweza uka maintain, kwa sababu ukizungumzia kununua kamera mpya, by the way, ni very expensive. Kwa hiyo kama ni mwenzangu na mimi bado ndo najitafuta, inaweza ikawa ni ngumu kuweza kuafford kupata hiyo kamera. Nisaidie kuweka laptop charge.
Hadi yake safiri nao.
Sorry guys. Nimekata. Kuna ipeleke. Tayari imekubali. Au?
Bwana. Tabule.
Hamna. Huku imekata mwanangu.
No.
Hapo fresh. So what should we do, man? Huko vipi? Kamera inaonyesha nini? Achana nayo, rudi kwenye kamera. Kamera inaonyeshaje huko?
Sina huko.
Inaonyesha vipi kama kawaida?
Mm.
Usione kitu mwanangu. Inaonyesha kama kawaida?
Mm.
Guys.
Oh, no,
Nifanyeje tena?
Nasonga kumiminika.
Guys, I'm not sure kama mnanisikia. Hello.
Yes, naomba mniambie kama mnanisikia. Unfortunately video transmission imekata hapa. So mniambie kama mnanisikia ili tuweze kuendelea hivyo hivyo, mtaniangalia. Kama mnanisikia mniambie, mniandikie hapo chini ili niendelee kujibu maswali. Challenge za kawaida katika haya maswala. Kwa hiyo hata wewe unayetaka kuingia kwenye hii industry, be aware na uwe tayari kuhakikisha kwamba unakabiliana na hizi changamoto za kawaida. So kujifunza zaidi kwenye kila siku, kufahamu hichi kinaweki vipi ili kuhakikisha kwamba una monitor vizuri. Mimi naonekana huko vizuri? Yaani ninachofanya hapa ndio kinachofanyika huko. Sawa, basi mtaendelea kujibu maswali kama mnanisikia, maana yake nimeona hapo wananisikia, tunakusikia sawa. Sawa, kuna mtu hapa ameniuliza kwamba kuna maswali mengine unfortunately siyaone, naomba niangalie huku. Huyu Mwaupina anasema kwamba ileje yetu, yes, mimi nashindwa kukupata hata mimi sijui inafanyeje. So labda ulikuwa unisikii, kama unanisikia utaniandikia hapo chini ili niweze kuendelea. Dr. News anasema natamani sana kuwa YouTuber but challenge inakuja kwenye video editing na pia software. Natamani kupata basic kwenye video editing, nasaidikaje hapo mkuu? Of course kama natamani kufanya video editing au kuwa YouTuber lazima ujue video editing. I will recommend you ujifunze Adobe Premiere Pro, moja ya software ambayo inafanya vizuri na ni industry standard. Kwenye channel yangu hii kuna video nyingi sana ambazo ni free kabisa unaweza ukajipatia, na kuna video niliupload kama sio miaka miwili iliyopita ina zaidi ya dakika 50, nimefundisha namna ya kutumia Premiere Pro Basic. Lakini kama mtatamani kulipia, kuchangia chochote, kama nilivyosema leo kuna offer na course nyingine ambayo ni premium ambayo ina zaidi ya masaa 5 kwa gharama ya shilingi 30,000 tu, lakini leo utaipata kwa shilingi 10,000. So ukipata course hiyo, ukipata basic ya editing na sio basic tu, naamini utapata vitu vingi vya kujifunza, itakusaidia kuweza kufika mbali. Sawa. So nafikiri nitakuwa nimekujibu hapo Dr. News. Kwa hiyo unaweza ukadecide na kufanya maamuzi uone nini uweze kukifanya kwenye swala la editing. Na video zaidi ya nafikiri 100, moja ya video ambazo ni nyingi zaidi kwenye channel yangu ni video za Premiere Pro. Kwa hiyo nimeupload nyingi sana. So unaweza ukazipitia hizo, lakini kama utapenda kupata premium tutorial basi unaweza ukaingia kwenye channel, I mean kwenye website yangu hapo kwenye description nimeweka linki joelmediaeducation.com, unaweza ukaingia, au hata ukiandika Joel Media kwenye Google, link ya kwanza itakayotokea ni hiyo website. Utaenda kwenye kozi husika ya Premiere, unaweza ukalipa kwa Tigo Pesa au kwa credit card ukapata kozi. So tushindwe sisi tu. Fresh ni wewe tu ndugu yangu. Mimi leo nimeamua kuwa bless kabisa watu ambao mnajua kile ambacho na offer, mnaweza mkapata. William Mrisha ananiambia hiyo kamera ya 600K ni pamoja na lenzi yake au ni body tu? Of course nilipokuwa nazungumzia kamera hata mwanzo nilisema kwamba tunaponunua kamera tunanunua body. Na iko hivyo, hata wauzaji wengi wanauza body peke yake. Otherwise uamue kununua na lens peke yake. Kwa hiyo bei ya 600,000, 650,000 hiyo ni body peke yake. Lakini kwenye lens labda nitagusia kidogo kwenye swala la lens kabla tujaenda mbali, ngoja nimalizie haya maswali. Mlisha anakuambia hizi kampuni za kamera resolution zake pamoja na kuwa zinafanana in term of number, but kuna zinapishana, zingine zinakuwa too natural na zingine zinakuwa na red fulani hivi. Kwa uzoefu unashauri ipi? Of course hizo sasa ni personal preference, lakini nini ambacho wewe unataka. Of course hiyo tunaita ni color science. Although unavyozungumzia hizo red na nini, kuna kitu kinaitwa color profile, lakini pia kuna color science. Profile una set wewe picha yako unataka iwe na muonekano gani? Unataka color ziwe na muonekano wa namna gani ili mwisho wa siku uweze kufanya changes ambazo unataka. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Canon ni kamera ambazo zinasifika na ziko vizuri kwenye swala la color science. Lakini haina maana kamera zingine ziko vibaya, no, na wenyewe wana improve, teknolojia inazidi kukua, na pia ziko kamera nyingine nyingi kama Blackmagic, Lumix, bado wako vizuri sana kwenye swala la color science. Kwa hiyo unaweza ukadecide kununua yoyote kulingana na budget, lakini ukazingatia vipengele vingine pia au sifa zingine kwamba je, vifaa vyake vinapatikana kirahisi? Kinunua kama kamera kama Lumix ambayo mimi naitumia hapa, kupata lenzi zake ni kisanga, lakini pia ni very expensive lenzi zake. Although unaweza ukaconvert ukatumia lens ya Canon, lakini utaincur cost nyingine ya kununua converter ambayo inauzwa kuanzia 450,000. So nasikika, shukran, nasikika, endelea, picha imeganda lakini nasikika sawa.
Kwa hiyo na After Effects naipata hapa kwenye channel yako. Yes, tutorial pia za After Effects zipo kwenye hii channel yangu, pia ziko nyingi tu na nimefundisha. Lakini pia na yenyewe kama utapenda kupata ambao ni premium kwa maana ya kozi ambao ni ndefu zaidi na yenyewe na masaa 5, pia leo utaipata kwa 10,000 kwenye website. Kwa hiyo click kwenye link hapo unaweza ukajipatia. Lakini pia free videos ziko nyingi kwenye hii channel, unaweza ukapitia na ukapata basic tu vizuri. So labda nieleze kwa ufupi kuhusiana na lens, then I think kama kutakuwa na maswali mengine tunaweza tuka call it a day. Endeleeni kuulizia maswali wakati namalizia swali la lens. Otherwise kama kutakuwa hamna maswali mengine tutamaliza baada ya kuelezea kuhusiana na lens. Yes. Bwana William alikuwa ananiuliza kwamba je, hiyo inakuja na lenzi? Of course lenzi ina mchango mkubwa sana katika kukusaidia au kukufanya upate picha nzuri au upate picha mbaya. Mwanzo mimi nilikuwa natamani kuona nawezaje kupiga zile picha za location, namna picha zinavyoonekana nzuri na vitu vingine kama hivyo. Nikanunua kamera yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni Nikon 3100D. Nilijaribu kupiga hizo picha nilishindwa, lakini sikuwahi kujua ni kwa nini nilifeli. Nilivyoanza kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya kamera nikagundua kwamba lens matters. Kupata blur nzuri na kupata picha ambayo ina detail kuna mchango mkubwa sana kwenye aina gani ya focal length au lens ambayo unaitumia. Kwa hiyo basically lens huwa ziko katika makundi matatu. Kuna lens ambazo ni prime lens, kwa maana ni lens ambayo haizoom yenyewe, kama ni milimita 50 inakuwa na milimita 50, kama ni 35 inakuwa 35, kama ni milimita 16 inakuwa milimita 16. Hizo zinaitwa prime lens. Lakini kundi nyingine la lens ni lens ambazo ni zoom lens. Kwa hiyo zoom lens ziko za aina mbili, kuna mid range lens, lakini pia kuna lens ambazo zina zoom labda kuanzia milimita labda 50 au milimita 35 mpaka milimita 80 hapo katikati. Hizo ni lens ambazo zinatumika zaidi kushuti watu au kuonyesha vitu ambavyo ni natural katika uhalisia. Kwa sababu pia ni somo pana, siwezi kulichimba zaidi hapa. Pia katika hiyo course ya Ultimate Filmmaking, by the way, nimechimba kwa kiasi kikubwa. Lakini vitu tu ambavyo unatakiwa kuviangalia unaponunua lens na lens ipi nitarecommend kuwa nayo. Unaponunua kamera, mara nyingine unaweza kununua kamera ikiwa na lens. Mara nyingi unakuta na lens ambayo inaitwa kit lens. Ni lens ambayo inaanza labda milimita 18 mpaka 55. Kamera nyingi zinakuwa nayo hiyo lens. Hiyo lens basically huwa sio nzuri kwa sababu ni lens ambayo tunasema ni variable aperture lens. Variable aperture lens ni lens ambazo kadri unavyo zoom in, picha yako inakuwa na darkness, yani mwanga unapungua. Kadri unavyo zoom out mwanga unaongezeka. Kwa hiyo sio lens nzuri. Hata ukikuta lens ambayo ina milimita labda 24 mpaka 105, 24 mpaka 70, lakini na yenyewe ina variable aperture, kwa maana ya kwamba unavyo zoom in, unavyomsogeza mtu karibu, yenyewe aperture inatoka kwenye 3.5 inaenda kwenye 5.6. Unavyo zoom out inatoka kwenye 5.6 inarudi kwenye 3.5. So hizo lens zinafanya kazi hivyo. Kwa lens muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo kwenye begi lako, kuwa na lens ambayo ni 50 mm. Hiyo ni lens ya msingi na lazima uwe nayo. Lakini baada hapo, kama utaweza, tafuta lens ambayo ni zoom lens, ambayo pia ni fixed aperture lens, kwa maana ya kwamba hata ukizoom aperture inabaki pale pale. Kwa hiyo lens ambayo labda inaanza 24 mpaka 70, 24 mpaka 105, 24 mpaka 80, lakini kuwa makini sana na lens ambazo zinaanza 24 mpaka 105 kwa sababu nyingi huwa zinazingua. Nyingi zao ambazo mimi nishawahi kukutana nazo na experience ya watu ambao nimewahi kuwafahamu wakitumia lens za aina hiyo. Kwa hiyo at least lens ambazo ndio uhakika na hazisumbui, basi at least 24 mm mpaka 70 mm ni lens ambazo ni uhakika. Kwa hiyo ukipata 50 mm unaweza kuanzia maisha. Baada hapo, kama una shoot matukio ya harusi au matukio ambayo huwezi kuwa karibu na mtu na matukio mengine kama yanahitaji distance, basi utahitaji kupata hiyo lens ya 24 kwa 70. Lakini pia expensive pia hizo lens, nitakuelewe kwamba kadri inavyokuwa na uwezo huo, gharama yake pia inakuwa kubwa. Hata hizi lens ambazo ni prime lens, kwa maana nimekuambia hiyo 50 mm zenyewe kuna kitu kinaitwa aperture. Ina uwezo wa kufungua mwanga mpaka ngapi? Kuna nyingine inaweza kufungua mwanga mpaka 1.4 aperture, expensive zaidi kuliko inayofungua mpaka 1.8. Kuna nyingine inafungua mpaka 1.2, inakuwa ina gharama kubwa zaidi. Ni swala pana sana pia, kama nilivyosema kwamba kama utapata nafasi ya kupata hiyo course, lakini au kama tutakuja na video nyingine ambayo tutaelezea zaidi, utaweza kupata kuelewa namna lens zinavyofanya kazi, ni lens gani ununue. Lakini kwa ufupi, ukiwa na 50 mm tafuta na zoom lens moja, you are good to go, na ukiwa umechagua kamera vizuri kwa kuzingatia vigezo vitatu ambavyo nilivieleza awali.
Sawa. So I think hakuna maswali zaidi, so mimi nitapenda nitumie dakika chache hizi zilizobaki kuwashukuru sana wote ambao mmeweza kujumuika na kujifunza katika live hii. By the way, kama mtapenda labda tuwe na mfululizo wa live zingine tuweze kujifunza zaidi vitu vingine ambavyo vinahusiana na hii kitu, mnaweza kuniambia kwenye social media zangu, Instagram Joel Media au Joel Media TZ, mnaweza kuja huko mkashare either ni DM au hata hapa kwenye comment, hata baada ya kumaliza hii live ili muweze kujifunza zaidi. Lakini pia kwenye hii channel pia kuna content nyingi zaidi ambazo mnaweza kuendelea kujifunza na kuzitumia ili kuweza kugrow zaidi kwenye career na kufika pale ambapo mnataka. So mimi nawashukuru sana kwa wale ambao mmehudhuria. Kama kuna kitu chochote mmeweza kukipata leo, basi I really appreciate kwamba resource ambazo nimetumia leo, muda ambao nimetumia leo haujaenda bure, kwa sababu mmeweza kupata kitu na kitawasaidia kuwasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Otherwise tutajaribu kuangalia muda mwingine tukipata nafasi tena tuwe na live za hivi za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mnajifunza zaidi. Uzuri wa lives kama hizi, unajua video ambazo ni scripted by the way ni challenging kwa sababu haziko flexible. Ukisha shoot umeshoot, na pia ina take time kushoot video moja, mbili, tatu uanze kuupload, ina take time kufanya editing na kuhakikisha inakaa sawa ili ipande YouTube. Lakini tofauti na hizi unakuwa na flexibility kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaweza mkazungumza vitu, mkazungumza kwa ana kwa ana, mkapokea maoni na vitu vingine kama hivi. So otherwise nitaomba mniwie radhi kwa challenge ambayo imetokea mpaka dakika hii mmeweza kuona tu picha, lakini tutajitahidi next time ili swala lisiweze kujitokeza. Sawa, Bwana Elkana anaambia tumepata kitu, ananisikia. Bwana Dr. News anaambia be blessed more. Thanks a lot bro, na napenda niwakaribishe sana sana sana, tuendelee kujumuika pale unapokuwa na changamoto, share, tujaribu kushauriana tuone ni wapi tunaweza tukafika. Lakini pia nimepokea message nyingi za watu ambao wameniambia wameshindwa kufika kwenye live, lakini wako pamoja na sisi na wamejifunza. So mimi jamani, nisiwachoshe, muda umeshaenda, ni muda wa kufanya au kuendelea na majukumu mengine. Otherwise tutaendelea kukutana huko kwenye platform na kuendelea kushare zaidi, lakini kwenye website yangu kuna kozi ambayo ni free course kwa mtu yoyote yule ambaye anawiwa na anatamani kuanza masuala ya graphics. So hiyo kozi nimekuwekea kwenye hiyo description hapo link. Unaweza ukabonyeza hiyo link, you can go and try kuona ni vitu gani utakuwa ufanye na uweze kuanzeje na hatua zipi upite ili kuwa graphic designer, kwa sababu sio wote wanataka kuwa filmmaker au wengine wanataka kufanya vyote kwa pamoja. Kwa hiyo course ni bure kabisa, unaweza ukaenda ukajipatia course hiyo ukajifunza zaidi na tukawa connected zaidi kwa ajili ya mambo mengine ambayo yanakuja. I appreciate you guys. Sina la ziada. Mimi naitwa Joel Kadaga. See you next time. Haya, Baruti bwana, pia anafuatilia akiwa hospitali. Pole sana bwana. I hope utakuwa poa na Mungu atakubariki upone haraka. Sawa, Beno ananiambia kwamba tuwe na live za mara kwa mara, itakuwa poa fresh. Tutajitahidi kuplan, tutaona tufanyeje ili ziwe nyingi zaidi.